Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Kama siyo wewe Yehova kuwa upande wetu katika vita, nani angetuokoa? Sote tungeangamia kwa upanga mikononi mwa adui zetu. Kama si wewe Yehova, kama siyo wewe Ebeneza, Israeli aseme sasa, kama sio wewe Ebeneza, sote tungeangamia kwenye mikono ya adui zetu jangwani. Kwa nguvu zako tukashinda, tunakusifu milele hata milele. Kama si wewe Yehova, kama sio wewe Ebeneza, Israeli aseme sasa, kama sio wewe Ebeneza, sote tungeangamia kwenye mikono ya adui zetu jangwani. Kwa nguvu zako tukashinda, tunakusifu milele hata milele. Kama siyo wewe Yehova kumtuma mtumishi wako Musa kuinua fimbo yake, taifa la Israeli lingeangamizwa na watu wa Amaleki. Kama si wewe Yehova, kama siyo wewe Ebeneza, Israeli aseme sasa, kama sio wewe Ebeneza, sote tungeangamia kwenye mikono ya adui zetu jangwani. Kwa nguvu zako tukashinda, tunakusifu milele hata milele. Kama si wewe Yehova, kama sio wewe Ebeneza, Israeli aseme sasa, kama sio wewe Ebeneza, sote tungeangamia kwenye mikono ya adui zetu jangwani. Kwa nguvu zako tukashinda, tunakusifu milele hata milele. Kama si wewe Yehova, kama sio wewe Ebeneza, Israeli aseme sasa, kama sio wewe Ebeneza, sote tungeangamia kwenye mikono ya adui zetu jangwani. Kwa nguvu zako tukashinda, tunakusifu milele hata milele. Kama si wewe Yehova, kama sio wewe Ebeneza, Israeli aseme sasa, kama sio wewe Ebeneza, sote tungeangamia kwenye mikono ya adui zetu jangwani. Kwa nguvu Zako tukashinda, tunakusifu milele hata milele.
Basi mpenzi mtazamaji, nikukaribisha tena katika kipindi hiki cha jioni ya leo, kipindi cha Machweo ya Utukufu. Tuendelee na somo letu la leo ambalo linasema wokovu umeingia ndani mwako. Somo hili ambalo tunakwenda kulichunguza ni somo ambalo linatukaribisha katika makao matakatifu, namna ambavyo kila mmoja wetu anahitaji kupata nafasi kwa ajili ya kuokolewa. Kabla tujaanza, naitwa Michael James ambaye leo hii ninakuletea somo ambalo litakutia moyo, litakutia nguvu, litakusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Basi tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru sana katika masaa haya kwa kuwa pamoja nasi tangu asubuhi hatimaye jioni hii ya leo. Tunalisifu jina lako ya kwamba umeendelea kutupigania. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Somo ambalo nimetangulia kusema linasema wokovu umefika nyumbani. Katika somo hili tunalipata katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 19 na kuanzia ile fungu la kwanza naam na kuendelea. Yesu alikuwa akiwa katika harakati zake za kazi za kila siku. Alikuwa akiendelea kwenda kule na kule akishughulika na kueneza Injili katika wakati wake. Na alipokuwa akiendelea, ndipo maandiko yanasema katika Luka 19 fungu la kwanza linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mtu mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akaenda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa anakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wote kabisa, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasema, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kuokoa kile kilichopotea. Katika maisha ya Yesu, ndugu mtazamaji, Yesu alipokuwa akishughulika na safari yake ya kupita katikati ya Yeriko, ndipo Yesu anagundua ya kwamba yuko mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo. Zakayo huyu alikuwa ni mtoza ushuru, mtu mkubwa sana, maandiko amesema, maana alikuwa ni miongoni mwa watoza ushuru, lakini yeye tungeweza kusema ya kwamba ndiye aliyekuwa mtoza ushuru mkubwa ambaye alikuwa juu ya wengine wote. Na huyu mtu katika maisha yake yote alionekana ya kwamba katika jamii iliyokuwa inamzunguka ya kwamba yeye ni mtu ambaye ni mwenye dhambi. Na hivyo Yesu kwa vile alikuja katika dunia hii Kumtafuta mtu ambaye yeye anaonekana katika jamii na maisha yake yanaonekana ya kwamba si maisha mazuri, ni maisha maovu. Na kwa hiyo Yesu akapita katikati ya Yeriko na anakutana na mtu huyu anaitwa Zakayo, mtoza ushuru. Naye huyu mtu alikuwa ni mfupi wa kimo. Ndipo katika moyo wake aliposikia habari za Yesu, yeye aliamua kwenda kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Je, ni mtu ambaye anafananaje? Ni mtu ambaye muonekano wake ukoje? Je, huyu Yesu ana mvuto? Lakini Zakayo yeye alikuwa amesikia habari ya kwamba Yesu anaponya watu, Yesu anahurumia watu, anawajali hata wale ambao waliotengwa na jamii. Na hivyo huyu mtumishi wa Mungu akaamua na akaazimia moyoni mwake ya kwamba ninakwenda kumuona, na ndipo akaanza safari yake. Lakini kwa bahati mbaya hakuweza kumuona Yesu kwa sababu ya ufupi wake. Hivyo aliamua kutumia akili nyingine, akajiongeza, msemo wa Swahili, akakimbia mbele yake na akaenda akatafuta mahali ambapo pana mti mkubwa mkuyu, akapanda juu yake. Na hivyo huyu mtu wa Mungu alipopanda, ikawa ni nafasi yake ya kumwona Yesu, na ndipo alipomwona. Lakini Yesu kwa sababu alimuona kabla ya kuweza kupanda ule mkuyu, alimuona kabla ya siku hiyo. Naye Yesu alipofika akasimama, akamwambia Zakayo, leo hii ninashinda nyumbani mwako. Zakayo hakuamini, maana alikuwa ametengwa na jamii yote, na kwa sababu alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa anatoza ushuru zaidi ya kodi ya serikali, na hiyo ya juu ilikuwa ni ya kwake. Na kwa hiyo watu walimtazama katika macho ambayo si ya kawaida, ni macho ambayo ya kwamba huyu mtu hafai. Na kuja kwako mpenzi mtazamaji, unaweza kufanana na Zakayo katika jamii ambayo tunayoishi, mahali popote ulipo duniani, mahali popote Tanzania ulipo, ukiwa ni nyumbani, ukiwa barabarani, ukiwa mahali fulani pa kazi, hapo Yesu katika jioni ya leo, Yesu anapita, na haijalishi ya kwamba watu wamekutenga kwa namna gani, watu wamekuchoka, watu ambao leo wakikuona wanaanza kusonda vidole ya kwamba mwangalia huyu yuko namna hii, huyu ni mwizi, huyu yuko kwa namna hii. Kwa kila staili yoyote watu wanakusema, na kwa hiyo umekuwa ni machukizo katikati ya macho na akili za watu. Lakini kwa sababu Yesu alikuja kuokoa kile kilichopotea, anapita katika familia yako, anapita ukiwa ni barabarani, Yesu anakutana na wewe. Ukiwa ni nyumbani, wewe ni mgonjwa, Yesu anapita nyumbani pale ili kusudi Yesu akuokoe. Ndugu yangu, rafiki mpendwa, ambaye Yesu anakupenda upeo. Lakini jambo lingine, Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, lakini katika maisha yake ya kiroho huyu mtu alikuwa ni mrefu sana, maana alifikiria kumtafuta Yesu. Nataka nikwambie rafiki yangu mpendwa ya kwamba unaweza ukawa ni mrefu, lakini kumbe we ni mfupi wa kiroho. Maana mfupi wa kiroho hawezi kufikiria mambo matakatifu, hawezi kumtafuta Yesu, maana yeye maisha yake ya kiroho yako chini kabisa, ni mafupi. Lakini huyu mwanadamu aliyekuwa anaonekana ya kwamba yeye ni mfupi wa kimo, lakini aliamua kumtafuta Yesu. Nikutie moyo, jioni ya leo yuko Yesu ambaye anapita katikati ya jiji ulipo, anapita katikati ya kijiji mahali ulipo, anapita katikati ya mtaa mahali ambapo ulipo. Ukiwa kijiweni pale, Yesu anapita, anakutafuta wewe ambaye umepotea katika dunia hii. Na kwa hiyo, kwa sababu hiyo, Yesu anabisha mlangoni, anasema nimekuja kukuokoa. Haijalishi ya kwamba wewe umetengwa na watu, watu wamekutenga kwa sababu tu ya kitu ambacho umeonekana kwacho. Na yawezekana ni kweli watu wanasema Kama ambavyo huyu mtumishi wa Mungu Zakayo walisema, kwa sababu ilikuwa ni kweli kabisa. Na ndio yawezekana hata wewe watu wanakusonda vidole kwa sababu wanajua kabisa hiyo ndiyo kweli, lakini Yesu haangalii kwa inayosemwa, anaangalia moyo wa toba, moyo ambao uko tayari kumpokea Yesu ili Yesu afanye upya maisha yako. Rafiki yangu, yawezekana wewe uko serikalini pale, lakini unavyoongoza kazi ya serikali, huenda na ukawa ni mtoza ushuru, mtu ambaye uko serikalini katika kitengo cha mapato. Serikali imekuamini, lakini unapiga cha juu, Waswahili wanasema. Lakini Yesu yeye yuko leo, anakuja katika familia yako, mahali ambapo wewe unafanya kazi, ili Yesu apate kukuokoa. Jambo la kufanya ni kumkabidhi Yesu maisha yako. Lakini jambo lingine la pekee ambalo huyu mtu wa Mungu aliamua kufanya, alisema hivi: Bwana, ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu, nitamrudishia mara nne. Lakini ukomea hapo, akasema nusu ya mali yangu ninawapatia masikini. Yesu akasema wokovu umefika, maana huyu naye ni mwana wa Adamu, huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Maana yake ni kwamba kumbe kuna watu katika dunia hii wamelimbikiza mali zao, na hizo mali kumbe ni za unyang'anyi, ni mali ambazo wamezipata si sahihi, ni mali ambazo wamejirundikia, na wako watu wa Mungu duniani wanateseka, hawana chakula, hawana mavazi, wengine wanafukuzwa shule, wengine wanakosa fedha matibabu. Lakini kwa kuwa wewe Yesu amekujalia kuona hizo mali na si mali halali, lakini jioni ya leo na mchana huu wa leo nataka nikwambie ya kwamba Yesu anatamani uweze kutoa maisha yako kwake yeye, ili kusudi uwe kama huyu mtu wa Mungu Zakayo aliamua kutoa fedha yake kwa ajili ya wahitaji, na hivyo huyu mtu wa Mungu aliamua kuwagawia, na Yesu akamsifu akasema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Maana yake ni kwamba wale wote ambao Yesu anawafanya kuwa wana hawathamini mali zao, bali wanathamini uzima wa milele. Na jioni ya leo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu ya kwamba mahali popote ulipo, mali uliyo nayo ikiwa ni halali au si halali, amua kumkabidhi Yesu, naye atakupa uzima wa milele. Ninapokwenda kumalizia, nikutie moyo ya kwamba usiogope. Watu wanakuangaliaje? Watu wanakuonaje? Watu wanakusemaje? Watu wamechoka na wewe, wamekuchoka kabisa. Lakini bado Yesu ambaye aliyekufa msalabani, aliyepigiwa misumari, akapoteza maisha, alipoteza kwa ajili yako rafiki yangu mpendwa, ili kusudi wewe nawe uweze kuwa miongoni mwa wana ama mtoto wa Ibrahimu. Maana yake ni kwamba utaunganika wewe pamoja na Kristo, utakuwa miongoni mwa watu ambao watakaohesabiwa haki utakapoamua kuwajali masikini, utakapoamua kuwajali yatima, utakapoamua kuwajali wajane, utakapoamua kuwasaidia watu ambao maisha yao ni ya dhiki, hata wajui kwamba watakula lini, watakula saa ngapi, maana hawana chakula. Na wewe Yesu amekujalia kuwa na fedha, kuwa na chakula, kuwa na nguo. Amua kufanya kama alivyofanya huyo mtumishi wa Mungu Zakayo. Aliamua kutoa mali yake yote, na aliamua maisha yake sasa yaanze upya kwa Kristo, naye Yesu akala naye. Lakini wale watu walio jamii ile walipoangalia wakamwona Zakayo, wakamwona Yesu anaingia kwa Zakayo, wakasema huyu naye kwa nini anaingia kwa mdhambi? Nataka nikwambie ya kwamba Yesu alikuja kwa wenye dhambi, hakuja kwa watu watakatifu, alikuja kutafuta waliopotea. Maana wewe ni kondoo wa Yesu, maana wewe ni mtu ambaye ni wa thamani sana mbele za Mungu. Lakini jambo ni moja, lazima uamue kumpokea Yesu, maana amekuja nyumbani, amekuja mahali ambapo ulipo, kwenye biashara pale njiani, pale barabarani, pale mahali fulani kwenye kona. Yesu anakuangalia ya kwamba maisha yako hata watu wamechoka, na Yesu anakuhitaji uje kwake ili kusudi akupate nafasi kwa ajili ya uzima wa milele, akufanye kuwa mwana wake. Maana hata hivyo alikufia msalabani pale pale, Naye Yesu akaweza kuhitimisha maisha yake kwa ajili yangu mimi na wewe, ili upate kuokolewa. Bwana akubariki sana unapoamua kumpokea Yesu, unapomkaribisha, unapoamua kuchukua mali yako kuwapatia masikini, hata uliowadhulumu. Maana dunia hii ni ya dhuluma. Wako watu wameweka fedha, wako watu wamedhulumu mashamba, wamedhulumu mashamba ya watu. Amua leo kuwarudishia, inawezekana. Yesu anasema yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Amua kumrudishia mtu uliyemdhulumu mali yake, ikiwa ni fedha, ikiwa ni nguo, ikiwa ni viatu. Maana kuna watu wengine wanapoazimishwa mavazi haya wanakwenda nayo jumla, wanaamua kupotea nayo. Lakini kuna watu wengine wameazimishwa simu ya mtu, amepewa simu ya mtu lakini ameamua kuikatalia. Hiyo ni dhuluma. Yesu anasema ukiamua kutubu, unatubu kwa kuanza kurudisha. Na Bwana awabariki sana. Jioni ya leo, rafiki zangu, Yesu ameamua kutuokoa. Na hivyo Yesu anakuja nyumbani, anakuja ofisini, anakuja mashambani, anakuja kila mahali. Maana Yesu alipita katikati ya Yeriko, mahali ambapo kulikuwa na umati wa watu. Maana Yeriko ulikuwa ni mji mkubwa uliokuwa una watu wengi, lakini alikuja kwa mtu ambaye aliyekuwa amemuona ya kwamba huyu yuko tayari kufanya matengenezo, na Yesu akamsaidia. Mungu akubariki sana. Jioni ya leo katika kipindi hiki cha machweo ya utukufu, yaweze kupatia nafasi nyingine kwa ajili ya kuanza maisha mapya pamoja na Kristo. Utakapoamua kutubu kama mtumishi wa Mungu na akatoa mali zake kwa watu waliokuwa wamewanyang'anya, akahesabiwa haki mbele za Bwana, naye anahesabiwa kwamba Yesu atakaporudi ataupata uzima wa milele. Hata wewe uko tayari kupata uzima wa milele utakapoamua kumpokea Yesu. Bwana akubariki. Tuombe. Baba yetu mwema, Yesu Kristo mwenye uzima wa milele katika mikono yako, ambaye ulikuja kwetu, neno lako tumelisema. Yuko msikilizaji pale, yuko mtazamaji pale, amesikia kama Zakayo ambaye aliamua maisha yake kuyakabidhi kwako. Yesu, pokea mtumishi wako huyo anayefanya maamuzi ya kurudisha mali alizonyang'anya kwa watu, mashamba aliyonyang'anya kwa watu, anaamua kurudisha. Yesu, pokea moyo wake, pokea maisha yake. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.